Aweze kusimama ili atuletee yale Mungu amemwandaa kwayo kwa ishara ya mkono. Asante. Pastor, mikono ndio hiyo. Karibu sana.
Asante sana Madam Director. Nashukuru sana kwa sababu ya kunikaribisha na naomba nimshukuru Mungu kwa sababu bila shaka amekuwa mwaminifu, ameniongoza kwa safari ndefu siku ya leo na nikaweza kufika katika kikao hiki. Jina la Bwana litukuzwe. Asante, nimefika finally. Hayawi hayawi huwa ya tumepanga juma hili, lakini nimefanya nini? Nimeweza kufika na niko hapa. Na si hivyo tu, nimeshukuru kwa sababu pia na nyinyi mmefika. Bwana aweze kuwabariki. Asanteni kwa kuja, kwa kutenga muda wenu. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya familia. It's a family day, na mlionelea ni vizuri mtenge muda wenu ili muje tuweze kushirikiana kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Kama vile ambavyo kiongozi ametanguliza kusema, jina langu ni Pastor Morris Masha. Nimetoka Central Kenya Conference pale Nairobi, na kanisa langu linaitwa Kiambu Central SDA Church. Kiambu Central SDA Church iko 14 kilometers from Nairobi CBD. Hapo ndipo kanisa liko, lakini tunahudumu na Central Kenya Conference. Ya, naomba nimshukuru Mungu, nishukuru uongozi wa Central Kenya Conference na pia niweze kushukuru uongozi wa KCF Kenya Coast Field kupitia Pastor Kioko ambaye walitualika hapa tukuje tufanye kipindi cha uwakili. Ya Pastor Kioko alinipigia simu akanikaribisha, na ninashukuru kwa sababu ninaelewa ni yeye stewardship director wa field. So anajua niko hapa na nashukuru pia kwa sababu ya Director Jacqueline kwa sababu ya kunikaribisha. Mungu akubariki sana. Tunajifunza kuhusu uwakili na wiki hii najua tuko fresh kutoka siku 10 za maombi. Wangapi tulihudhuria siku 10 za maombi? Asanti, Mungu awabariki. Mungu ajibu maombi yenu. Amen. Kila ombi ambalo umekuwa ukisimamisha katika hizo siku 10, Mungu afanye nini? Sasa baada ya siku 10 za maombi, leo sasa tuko katika wiki ya kusoma. Wiki ya kufanya nini? Ya kusoma. By the way, utagundua ya kwamba nitahubiri kidogo na nitafunza sana. Itakuwa kuhubiri kidogo na kufunza nini? Na kufunza sana. Kwa hivyo ni vizuri unaandika ama una take note, kwa sababu sabato ikiisha tutapeana nafasi tujue ni mambo yapi ambayo tumefanya nini? Tumeyasoma. Jambo la pili, najua umefundishwa uwakili miaka mingi na umehisi kufundishwa kuhusu uwakili, lakini wale ambao wanasoma shule wanasemanga ya kwamba acha niseme kitu kingine, mnisamehe, mimi nimetoka Nairobi na Kiswahili chetu cha Nairobi najua nyinyi ni Waswahili. Kiswahili ambacho nitakiongea hapa kwa siku 7 ni Kiswahili cha kuelewana. Kiswahili cha kufanya nini? Bora mfanye nini? Bora munielewe. Bora munielewe. Sitaongea Kiswahili sanifu ama Kiswahili ambacho ni mwafaka. Mimi nazungumza Kiswahili cha kufanya nini? Cha kuelewana. Ya ukisikia nimeteleza kidogo nikaongeza Kiingereza kidogo hapo, unaweza inua mkono useme kwamba fafanua zaidi. Fafanua zaidi, lakini kusema ukweli sitaweza kuongea Kiswahili chenu. Amen. Kwa hivyo mniwie radhi, nitapambana na ile kidogo ambayo nitaweza, bora tufanye nini? Bora tuweze kuelewana. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu ya kukuja na Mungu aweze kuwabariki. Mpokee salamu za Central Kenya Conference kupitia director wa Central Kenya Conference Stewardship anaitwa Pastor Maina, na alituma salamu. Pia mpokee salamu za mchungaji wa mtaa ambao nimetoka, aliniambia niwasalimie pia, na pia muweze kupokea shukrani za familia. Amen. Ya, nikisema familia namaanisha mama yangu na dada zangu. Mungu aweze kuwabariki. Mpokea hizo salamu na inapendeza mkipokea nini? Mkipokea hizo salamu. Amen. Asante, nashukuru. Nitazidi kujiintroduce. Nina maneno mengi sana. Mimi nina maneno mengi. So kila siku Kujiintroduce mahali ambapo nimebakisha nitaendelea kesho. Tuna kipindi kizuri sana ambao nilikuwa nasema hivi, najua umefunzwa uwakili miaka mingi, lakini wasomi wanasema ya kwamba kwa Kiingereza wanasema when you stop learning you start dying. Amen. Siku ambayo utakoma kusoma utaanza kufanya nini? Utaanza kukufa. Kwa sababu huwa tunasema ya kwamba learning does not have expiry date. Masomo haina nini? Haina expiry. Hata kama umesoma uwakili miaka 10, miaka 20, miaka yote ambayo umekuwa kanisani, hatukosi kufanya nini? Hatukosi kusoma kila wakati. Jambo lingine katika kusoma, huwa tunaambiwa kwamba you unlearn to learn. Amen.
Amen.
Yeah, fungua mawazo yako, kuwa flexible kusoma. Kuwa nini?
Flexible.
Kuwa mwepesi wa kusoma, kuwa mwepesi wa kusoma na kutaka kujua zaidi. Uliza maswali mahali ambapo hauelewi, kuuliza ni uwakili ni nini? Kwa sababu uwakili tunasema uwakili sio event, uwakili ni lifestyle, eh? Uwakili sio event, uwakili nini? Ni mtindo, ni tabia. Uwakili ni tabia. Ndio maana tunasoma uwakili leo, tukikaribia makambi tusome tena, tukienda makambi tusome tena, kila wakati tutakuwa tunafanya nini? Tunasoma uwakili, kwa sababu uwakili ni lifestyle, uwakili ni tabia. Nataka ni introduce theme ya mwaka huu ya ECD. ECD ambayo ni East and Central Division, ambao sisi wote tumetoka nchi za East Africa. Theme ya mwaka huu tunasema grounded in his word, focused in his mission. Najua kiongozi atatusaidia kupata haya mafundisho either soft copy ama kwa hard copy. Mwenye na kiongozi atatusaidia katika hayo. Kwa hivyo hata kama hutashika venye nasema, utapata nafasi, utaweza kuangalia. So inasema grounded in his word, focused in his mission. Alafu key text yetu ambayo tutakuwa tunasoma, tutakuwa tunatumia key text mbili kwa wiki mzima. Tutakuwa tunatumia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili, ambayo tumeambia kwamba kwa ufupi inasema ya kwamba na wakili awe mwaminifu. Amen.
Amen.
Wakili awe nini? By the way, nimekuja hapa kufunza uaminifu katika uwakili.
Mwaminifu.
Hilo peke yake. Na wakili awe nini? Unaweza kuwa wewe ni wakili lakini wewe si nini?
Mwaminifu.
Si mwaminifu.
Mwaminifu.
Ndivyo Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia 1 hadi 2 nasema. Alafu fungu lingine ambalo tutalirudia, tutakariri hili fungu likuwe kama wimbo. Ni kitabu cha Zaburi 24 aya ya kwanza na ya pili. Tutasoma hilo fungu, tutalikariri likuwe ni kama wimbo, likuwe ni kama wimbo. Haya ndio mafungu mawili ambayo tutaweza kufanya nini?
Soma.
Kusoma. Kisha kuna wimbo mzuri sana, ni wimbo mzuri sana. Nataka nisome maneno ya wimbo huu. Mwandishi wa wimbo, labda kesho ama kesho kutwa nitawapea historia ya huu wimbo, kwa sababu nyimbo zote zina historia yake. Hakuna mwandishi aliyeandika wimbo tu hivyo, lazima kuwe kulikuwa na sababu, kuna historia ya kila wimbo. Nitawapea historia ya huu wimbo labda kesho ama kesho kutwa, lakini nataka tu niyasome maneno jinsi ambayo yameandikwa, uyasikize vizuri. Muumbaji mfalme, vitu vyote ni vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ni kwa ukarimu wako ninafanya nini?
Ninabarikiwa.
Ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa basi nini? Kwa sababu vyote ni vya nani?
Ni vyake.
Ni vyako. Nitatoa nini? Mimi kama wakili, mimi kama steward, nitatoa nini ili hali vyote ni vyako? Upendo wako unadai nini? Wacha nirudie haya maneno tena. Unajua, siku moja kiongozi wa wimbo ambia washiriki wasiimbe wakariri maneno. Wasiimbe wafanye nini? Wakariri maneno. Utaona ya kwamba kuna tofauti ya kuimba na kuyajua maneno.
Maneno.
Unajua ukiimba ina flow tu, ina flow tu, lakini hata ufikiri. Ushaimba wimbo na ufikiri venye unasema. Unaimba tu unafurahia melody, unafurahia hiyo sauti venye chorus anafanya, lakini maneno hafanyi Fanya hivi, upendo wako unadai moyo wa nini?
Shukrani.
Amen. Unadai moyo wa shukrani. Kwa hivyo kile ambacho naweza kukupatia kikubwa ni shukrani.
Ni shukrani
Ni shukrani. Tutaelewa haya maneno yote tunapokuwa tunaendelea. Alafu stanza ya mwisho anasema, nipewe neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu.
zako.
Imagine, ona venye ameanza. Haya ni mahubiri by the way, haya ni mahubiri. Mwandishi wa wimbo alikaa chini akajiuliza, Muumbaji mfalme, vitu vyote ni vyako na kile ambacho niko nacho, gari, nyumba, watoto, kila kitu ambacho niko nacho ni kwa sababu ya ukarimu ni ukarimu wako.
Wako.
Akazidi kutafakari akasema, uliniumba na ninakutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sasa nitatoa nini ili ujue ya kwamba nimeshukuru na nimekupenda na ninafurahia? Nitakupatia nini? Unajua, wakati mwingine huwa tunasema ya kwamba kuna lugha tunatumia Nairobi inaitwa kurudisha mkono. Unajua kurudisha mkono? Kurudisha mkono ni mtu amekutendea mazuri, unaona fanya nini?
Unamrudishia.
Sasa huyu mwimbaji anauliza, nitarudishiaje Mungu nini?
Nini?
Nitamrudishiaje mkono? Nimpatie shamba lijengwe kanisa, nimpatie gari moja libebe washiriki wasichoke wanaotoka mbali, ninunue viti hapa kanisani tusije tukafinyana. Nitarudishaje mkono? Lakini kabla fikirie venye atarudisha mkono, akakumbuka kila kitu ni ya.
Ni yako.
Unajua ni kama mtoto. Mtoto anaishi kwako akwambia, dadi, nataka kurudisha mkono kwa venye ambayo umefanya nini? Umenitendea. Nitakupatia kitu, nitakununulia kitu. Dadi, nataka nikushukuru. Lakini mtoto atashindwa, hata kama nashukuru, nitashukuru na nini? Na yote ni ya nani?
Ni yako.
Nikitaka kushukuru na pesa ni yeye alifanya nini?
Alifanya.
Nikitaka kumshukuru na kitu ni yeye alifanya nini?
Alifanya
Na ninaishi kwake. So mtoto anashindwa, sasa nitarudishaje mkono ili hali vyote ni vya?
ni vyake.
Lakini akasema hivi, kwa sababu najua vyote ni vyako, mimi najua kwamba upendo wako unadai moyo wa nini?
Wa shukrani
Tutazungumzia shukrani kwa upana wiki mzima. Alafu kisha mwishowe akasema, kwa haya yote ambayo ni makubwa, nipatie neema niweze kuishi kwako siku
zako.
zangu zote. Amen.
Amen.
Mungu aweze kutubariki tunapoendelea. Nataka nifanye siku ya kwanza. I want to do day one. Nitangulize day one, alafu ndio tuendelee. By the way, hata kama uliomba kwa siku 10 za maombi, nataka nikupatie privilege nyingine. Nataka ni extend privilege nyingine ya maombi. Sasa najua wiki hizi siku 10 za maombi uliombea mambo mengi tofauti, lakini nataka uchukue nafasi hii utumie hekima, utumie hekima ya mbingu, utumie nafasi hii kwa sababu tunazungumzia kuhusu uwakili. Kila siku ukija hapa tutakuwa tunaombea specifically kazi ya mikono yetu. Amen.
Amen.
Ni kweli tutaombea magonjwa, tutaombea mambo mengine, lakini ombi kubwa kwa siku 7 tunaombea kazi ya nini?
Na mikono yetu.
Kazi ya mikono yetu. Hivyo hilo ndio litakuwa ombi kubwa ambalo nitakuwa naomba. Na ndio maana nitakuwa natembea, nitakuwa nakuja visitation. Ukitaka nikuje kazini, nitakuja niombee hapo. Hata kama unalima shamba, nitakuja tuombee hilo shamba. Kila mahali, chochote ambacho unakifanya. Hata kama wewe ni mkubwa mahali, niite nikuje nifanye nini?
Uombe.
Nikuombee hapo, kwa sababu tunataka tuombee kazi za mikono yetu. Hiyo ndio itakuwa nikikuja kukutembelea, jua nimekuja na kusudi moja. Nimekuja kuombea kile unafanya nini?
Unafanya.
Unafanya ili Mungu afanye nini?
Akiinue.
Akifanya maradufu, akifanya maradufu. Hivyo ndivyo tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo kabidhi hiyo kazi mikononi mwako, kabidhi hiyo project mikononi mwako, kabidhi haya masomo mikononi mwako, kabidhi kile ambacho unakifanya kila siku, kila siku kuja mwambia Mungu, naomba niweze kupata favor yako katika kile ambacho ninakifanya. Hilo ndilo ombi ambalo tutakuwa tunaomba. Hilo ndilo ombi ambalo tutakuwa tunaomba, na Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Nimesema key text ni 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Nikasema theme ni grounded in his word, focus in his mission. Na tukasema wimbo wetu utakuwa song number 9.
9.
Sasa nataka tuombe, tuanze siku ya leo ambayo title inasema Principles of Stewardship, Principles of Stewardship ama misingi ya uwakili. Hiyo ni siku ya kwanza tunajifunza misingi ya uwakili. Nitajaribu kuwa mwalimu zaidi kuliko mhubiri. Ninapenda kuhubiri, lakini nataka hii wiki nikuwe nini?
Mwalimu.
Nikuwe mwalimu kidogo. Principles of Stewardship. Tuombe.
Mwenyezi Mungu uishiye milele, nitumie kadiri ya mapenzi yako ili niweze kuzungumza yaliyo ya kweli yatakayofaidi watoto wako kiroho na yawavute karibu na wewe. Hayo ndio maombi yetu kwa imani na ni kwa Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Asante. Nataka niulize swali. Oh, nilikuwa nataka kuwa tempted kuanza kumove. Nikakumbuka rafiki yangu ananirekodi. Wale ambao wanawatch online, kama kuna mtu anawatch online, Mungu amekukaribisha katika maeneo haya. Amen. Na kama uko na uwezo wa kuja tujumuike nini?
Amen. Pamoja.
Pamoja. Nataka niulize swali washiriki ambao wamekuja hapa na pia mpaka wenye wanatutazama pale online. Nataka ukuwe mkweli. Nataka ukuwe nini?
Kweli.
Nataka ukuwe mkweli. Niliwaambia Kiswahili yangu ni ya kuelewana, ni ya kufanya nini? Ya kuelewana.
Kuelewana.
Nataka ukuwe mkweli kabisa. Unaposikia jina uwakili ama stewardship limetajwa, nini ambacho kinakuja katika mawazo yako haraka sana tena kwa wepesi?
Pesa.
Amen. I wish nataka tusiseme kama chorus, nataka tuinue mkono tuseme moja moja. Amen. Inua tena, nataka niulize hilo swali tena kwa sababu nataka nianze kwa kujua hili jambo. Unaposikia tu uwakili imetajwa, nini kinakuja katika mawazo yako? Inua mkono. Ndugu, simama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisikiza wakili, mambo ya kurudisha zaka na sadaka kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa akili.
Aha. Amen. Asante. Wewe ni mkweli kabisa. Haya, dada aliyeketi nyuma yako, unaposikia uwakili pasipo definition, pasipo kufikiria, akili zinakwambiaga ni nini? Sisi wote tumekubaliana hivyo, ni pesa, si ni kweli? Asante. Asante, nyinyi ni wa kweli na Mungu aweze kuwabariki. Amen.
Amen.
Wakati ambapo washiriki wa kanisa la Kiadventista, na samahani kwa sababu ni washiriki wa kanisa la Kiadventista, Masalio, kanisa la Masalio, tukisikia tu jina stewardship unaona nini? Pesa. Sasa umeniona nikiwa na shati ya white na tai ya hii ni red ama ni maroon? Hii sijui ni kala gani. Umeniona nimesimama hapa nimechukua microphone nikasema stewardship. Akili zako zimekuambia huyu amekuja kutuitisha nini? Amekuja kutuitisha pesa. Nataka nikuambie kuna imani zililetwa na wanadamu, imani potofu kabisa. Imani ya kwanza ama theology ya kwanza ama ya wacha niite imani ambayo ni potofu na ni mbaya kabisa. Ya kwanza inaitwa prosperity theology. Prosperity ama theolojia inayokita misingi yake katika nini? Si pesa. Prosperity si pesa peke yake. Yaani ni maendeleo. Asanti, asanti kwa hiyo Kiswahili chako. Maendeleo. Ati imani ambayo ama mahubiri ambayo inaletwa duniani siku hizi ni mahubiri ya nini?
Ya maendeleo.
Maendeleo. Unajua tumepigwa na umaskini kiasi ya kwamba usipokuja kunihubiria kwamba nitaendelea, hiyo imani yako sasa nini?
Hifadhi.
Sitaki. Kama hutakuja kunibembeleza na unishawishi ya kwamba nikikuja kanisani yako nitapata pesa ama nitapata maendeleo, hiyo imani sasa nini? Inaitwa prosperity gospel. Ni imani ambayo na washiriki na wahubiri wengi baada ya kujua hivyo wamefanya kitu kinaitwa commercialization of the gospel. Yaani wamefanya injili kuwa biashara kiasi ya kwamba mpaka bila haya anaandika katika kibao chake, anasema ya kwamba Maximum Miracle Center, Maximum Miracle, alafu anaandika hapo chini come expecting miracles. Oh, samahani, ninachukuliwa online na utaniambia umefikisha ujumbe wako, nimetumia jina mbaya. Anyway, ninaomba nieleweke. Amen. Najaribu kusema hivi, kuna imani ambayo imekuja, watu wamejua, oh, shida yenu ni pesa, shida yenu ni pesa. Hasa mtu anasema kwamba hii Jumapili ama hii Sabato ama hii siku tunabomoa madhabahu ya umaskini. Mtu anaruka anasema nini?
Amen.
Amen. Na wanakuja wanajaa hapo. Yaani tunakuja kuhubiri jinsi ambavyo tutafanya nini?
Endelea. Na tusipoendelea hatuwezi kukubali hiyo imani. Usipoteze network. Ninajaribu kujibu swali ambalo mumenipea. Imani ya pili inaitangwa, ambayo inaambatana na hiyo, inaitangwa transactional faith. Inaitwa nini?
Transactional.
Transactional faith. Transactional faith ni ya kwamba ati Mungu akikuita unamuulizaga swali, nikikuja utanipatia nini? Tunaelewana washiriki? Ati nitakuja hilo kanisa nitapata nini? Nitakuamini Mungu nitapata nini? Ndio maana sasa nakujaga nakwambia kwamba kuja, ukipanda mbegu ya pesa hizi utapokea nini? Kwa hivyo ni transaction, ni nipe nikupe, eh?
Miujiza.
Una deal na Mungu, unakaa chini na Mungu, unaanza kufanya transaction. Sitakuabudu bure, nitakuabudu aje? Unakuja unaambia kwamba toa sadaka, nikitoa sadaka utafanya nini? Nitafungua madirisha ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Amen. Kwa hivyo kama basi utafungua madirisha ya mbinguni, sitoi nini?
Sadaka.
Mnanielewa lakini?
Nakuelewa.
Tunaelewana? Ni imani ambayo inaitwa transactional faith, eh? Yaani umechukua Mungu ukamdunisha, ukamfananisha na mali, ukamfananisha na nani? Na by the way iko hivyo. Siku hizi washiriki watu wa ulimwengu huu wako very specific na imani ambazo wanaamini. Wanajiulizanga katika hiyo imani nitabahatika aje? Ama nitanufaika aje? Hiyo imani itanisaidia aje? Ndio maana mtu nasikia kwamba anauza maji. Anakwambia ni maji ya nini? Maji ya baraka. Nunua hii maji 1000 utapata mibaraka. Hao watu si wajinga wakinunua. Wanataka kitu inaitwa transactional faith. Ni nipatie, nikupatie. Nipatie, nikupatie. Na Mungu asipokupatia,
Finish.
unaachana na huyo Mungu. Mpaka siku hizi tunaambiwa kwamba ikiwa basi wewe ni maskini hohehahe, haumjui Mungu. Ikiwa basi hauna pesa na unagagaa katika shida za uchumi, wewe haumjui nani?
Mjui Mungu.
Imani ya mwisho imani ya mwisho inaitwa instrumentalism, eh? Instrumentalism. Sasa instrumentalism ni kutumia Mungu kama instrument ya kupata nini? Mali. Amen. Yaani unatumia Mungu kama ngazi ya kupata nini? Ya kupata mali. Na watu wengi wametajirika kupitia nani? Mnanielewa? Lakini watu wengi wametumia Mungu kama daraja ya kufanya nini? Ya kupata mali. They use God as an instrument of getting wealth. Hivyo ndivyo wanakaa. So mtu anaketi chini anasema ya kwamba, na ndio maana siku hizi mtu hana haya, anasema ya kwamba hizo ni vibanda. Hizo ni nini? Unajua kibanda? Nini kinatendeka kwa kibanda?
Kuuza mboga.
Anasema hiyo ni kibanda ama kioski, na ukisha nitafanya nini? Nitafunga. Juu nikifunga kuna venye utaumia. So hiyo ndio injili ambayo inaendelea. Na ndio maana wazungu wanatukashifu na kutukejeli. Unajua huwa wanasema nini? Wazungu wanasema Mwafrika ni muombaji, tena ni mwabudu, tena kwa nguvu na kwa kujitahidi. Si kwa sababu anampenda Mungu, ni kwa sababu hana. Ni kwa sababu nini?
Hana.
Sisi hatuna haja ya kumwabudu Mungu kwa sababu tuko na hakuna, tunaitisha nini? Niliona mzungu mwingine ambaye bila haya aliandika kitabu akasema ya kwamba sisi kama nchi za Europa tumenawiri katika teknolojia na teknolojia imetupatia mali, hatumtegemei Mungu, na ikiwa basi Mungu lazima akuwepo, atakuja kujaza mapengo, filling the gaps. Mnanielewa? Lakini so wanaamini ya kwamba Mungu anaabudiwa na Waafrika kwa sababu gani? Waafrika hawa ati unamuomba Mungu kwa sababu hauna, unaomba Mungu akupatie transactional. By the way, unaweza fikiri nimeongea mambo ya watu wa nje, nimeongea kuhusu sisi. Kwa sababu mbona nisimame hapa nikizungumzia uwakili uone pesa? Kwa nini nikisimama hapa tu niseme kwamba nataka kufunza uwakili, wewe unaona tu zaka na nini?
Sadaka.
Kwa sababu katika mawazo yako tumeboro ama tumechukua imani za kiulimwengu, tumeanza kuziweka kanisani na tumeona kana kwamba Mungu ni pesa.
Ni pesa.
Wiki hii utakuja kugundua kwamba Mungu ni zaidi ya nini?
Pesa.
Mungu ni zaidi ya pesa. Mungu si pesa. Mungu si pesa. Sawa. Kwa hivyo ukiona kiongozi huyu Director Jacqueline, unamuona tu akikuitisha pesa.
Ukiona kiongozi akikuja hapa mbele akizungumzia uwakili unaona pesa. Nina imani ya kwamba by the end of this week utakuwa umebadilisha mtazamo huo. Amen.
Amen.
Utakuwa umefanya nini? Kwa sababu wacha niseme bila uoga ama tashwishi yoyote, ikiwa umekuja kanisani hili na umejiunga na kanisa hili, si kanisa peke yake, ikiwa unamwabudu Mungu kwa sababu unategemea kitu in return, you shall be disappointed and I'm sorry for you. Are we together? Atume, kama unakujanga hapa umwabudu ili akupatie kitu in return, I'm very sorry. Atakudisappoint. Atafanya nini? Kwa sababu God is not so small aanze kutransact na wewe. Aanze kufanya nini?
Exactly.
Anza kutransact na wewe, nipatie nikupatie, nipatie nikupatie. Nitafunza kitabu cha Malaki 3:10. Ati Waisraeli wanaulizwa, kwa nini mnaniibia? Tumekuibia nini? Wanauliza kwa nguvu, tumekuibia nini? Kwa nini hamleti zaka na sadaka kwa ukamilifu? Nani amesema hatujaleta? Tutajifunza hiyo. Yaani, Mungu si mdogo utransact na nani? Ati Mungu, nimekuja kanisani kwa sababu nataka unipatie shamba, na kuambia utakuja hii kanisa miaka 10 na utapata hiyo shamba. Na Mungu atabaki kuwa nini?
Mungu.
Na unakuja unasema kwamba si umesema utafungua madirisha ya mbinguni. God is not there to transact with you. Ni kwa sababu umemdumisha Mungu afanye nini? Haumuelewi. Do not use God as an instrument of getting wealth. Hautamtumia Mungu kama njia ama ngazi ya kupata mali. Hata kubali hiyo, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko venye unafikiria. Huo ulikuwa mwanzo tu. Amen. Nilikuwa najaribu tu kujibu swali lako.
Amen.
Ni kwa nini sisi, na ni makosa, ukisikia tu uwakili unaona pesa. Unaona pesa. Lakini Mungu ni mwaminifu, atatufunza, tutakuja kuelewa inamaanisha nini. Sasa wacha niache kuenda kwa undani sana. Nataka nifunze principles of stewardship ama misingi ya uwakili. Na mimi huwa ninaziita the alphabets of stewardship. Unajua alphabet ni nini? Kabla ujifunze kuandika jina lako, kabla ujifunze kuandika jina lako, jina Jacqueline, Kitu cha kwanza ambacho uliofunzwa kabla ufunzwe kuandika jina, ulifunzwa kitu inaitwa A B C D. Amen. Tuko pamoja washiriki? So kama haujui alphabet, kama watoto siku hizi wanaziita, wanasoma in sound A B Q K. Wanafanya sauti zingine hapo unaweza shangaa. Mimi nilisoma A B C D. Sasa juzi ndio nimekuja kuelewa ya kwamba kuna tofauti ya the name of the letter and the sound of the, mnanielewa?
Let.
So sisi ni kama tulifunzwa zote, tukaambiwa A ni the name and also the what? Mungu aturehemu. Bado tuliendelea tu. So mtoto anafunzwa hivyo ili akishafunzwa hizo zote anaweza ambiwa kwamba unganisha hii na hii, ukiunganisha B na A itakuwa ba, ukishikanisha J na A itakuwa ja. Akafunzwa hizo zote alafu ndio uandike jina nini? Jacqueline. Ni ukweli? Utaanzaje kuandika jina kama hujajifunza nini? In short, nataka niulize hivi kwa njia nyepesi. Utajuaje kuwa mwaminifu katika mali? Kwa sababu uwakili ni mali. Utajifunzaje kuwa mwaminifu kwa kuwa wakili mwaminifu? Utajifunzaje kuwa wakili mwaminifu wa mali ili hali hata ABCD afanye nini? Mnanielewa lakini? So kabla niguze tithe, kabla niguze pesa, kwa sababu nitaziguza tu, utake usifanye nini? Nitaguza tu mali. Lakini kabla niguze mali, si nikufunze ABCD, si ni ukweli? Kwa sababu ukielewa ABCD utaweza kujifunza kuandika nini?
Mm.
Yaani tunaanzanga from simple to complex, tunaanza ile kidogo, ile rahisi, tukielekea ile nini?
Go.
So siwezi kuja hapa nianze kufunza kuhusu mali, kuwa mwaminifu kwa mali ambayo uko nayo, hautaelewa. Mpaka nianze kufunza nini? Simple alphabets of stewardship. Mimi huwa ninaziita hivyo. Na ndio maana ujue ya kwamba stewardship sio pesa, sio pesa peke yake. Ujue ya kwamba stewardship sio pesa peke yake. Tunakuwaga na types of stewardship ama types kwa Kiswahili ni aina. Asante, nimefurahia, mnaniokoa haraka sana, tunaendelea. Kama ningekuwa nahubiri Nairobi, hata wenyewe hawajui, tungesumbuana. So tunajifunza aina za nini? Aina za uwakili. Na aina ya kwanza, alphabet number 1, letter A, ni Stewardship of time. Amen.
Amen.
Sasa soma verse yetu yenye nilisema tuikariri mpaka wiki ishe. Psalms 24 verse 1 and 2. Amen. Zaburi 24 aya ya kwanza hadi ya pili. Tunataka tujifunze alphabet ya kwanza, stewardship of time. Soma.
Inasema Biblia, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ndio? Ati nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Aha, soma. Aha. Asante. Sasa sikiza hii. Ati dunia na nini ingine?
Na
Usiposema nitashinda nikirudia. Dunia na nini ingine?
vyote vijazavyo
Vyote vijazavyo, na nikana kwamba haujaelewa, akarudia tena. Dunia na watu wafanyao nini?
wakao.
Wewe unakaa katika dunia hii?
Yes.
Eh? Wewe unakaa katika dunia hii?
Yeah.
Ati dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Mpaka wewe mwenyewe ni mali ya nani? Alafu unataka kumrudisha ukurasa. Hatari. So dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa dunia hii aliumba kwa siku ngapi?
Sita.
Siku ngapi?
Sita.
Siku sita, si ni ukweli? Alafu ya saba akafanya nini?
Akapumzika.
Kama basi Mungu alikuwa so strategic, akaumba dunia na vyote vilivyomo kwa siku sita. Anatuambia kwamba ili uweze kuwa mwaminifu katika kuwa wakili, lazima utunze muda. Amen. Kwa nini hakuumba na siku 8?
Amen.
Kwa nini hakuumba na nini? Unajua hauwezi kuwa tajiri kama hujui kutunza nini. Ndio maana nimesema ni letter A, ni alphabet ya kwanza. Hauwezi kuwa mwaminifu katika jambo lolote kama hujui kutunza nini.
Time.
Kitabu cha Mhubiri 3 utasoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 8. Suleimani anasema ya kwamba kila wakati na nini?
Na majira.
Soma kiongozi, labda tumesahau. Soma verse number 1, 2 and 3.
Mhubiri 3.
Aya ya kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Katika chini ya mbingu kila kitu lina nini? Kuna alafu hapo Biblia anaanza kusema wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kufanya hivi, wakati wa kufanya hivi.
Wakati wake.
Sasa juu ninakimbia, juu sina muda, nataka nikimbie. Najaribu kusema hivi, kabla uweze kuwa mwaminifu katika mambo mengine, lazima ukuwe mwaminifu katika muda. Lazima ukuwe mwaminifu katika nini?
Muda.
Hebu soma kitabu cha Mhubiri, usome 9 10 kama sijakosea. 9, 10 ama 11. Acha niangalie.
9:10.
10 nasema nini?
Lolote mkono wako utakalolifanya.
Soma 11.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo.
Aha. Aha. Sikiza hili fungu vizuri. Ati nikaona wenye wanaishi katika nchi kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana. A very good principle ambayo nataka uielewe na uiweke katika mawazo yako. Akasema nini?
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika
Ndiyo. Si wenye mbio washindao katika nini?
michezo, wala si walio hodari washindao vitani,
Michezo, ndio. Sio wenye hodari wanashinda nini? Vita.
vita, wala si wenye hekima wapatao chakula,
Aha. Sio wenye hekima wanapata nini? Chakula.
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Si wenye ufahamu wanapata nini? Mali.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati,
Aha. Lakini soma polepole, ni kana kwamba tuko na siku mzima hapa. Lakini nini?
wakati na bahati huwapata wote.
Lakini wakati na bahati huwapata wote. Amen.
Amen.
Yaani mhubiri anasema hivi, anakuchanua. Anafanya nini? Hivyo ndio tunasema huko, anakuchanua. Mhubiri anakuchanua, anakuambia kwamba acha nikwambie, sikuwa hodari, sikuwa na hekima, sikuwa na maarifa, lakini ni wakati.
Wakati
Amesema kwamba sio tu umepewa wakati ambao ni nini? Ni sawa. Kuna mtu ako na masaa 25 na mwingine ako na masaa 22.
sawa. Hakuna.
Tuko na wakati sawa. Sasa unatumiaje wakati wako? Unaweza tumia wakati vibaya kiasi ya kwamba unaweza fikiria kwamba wakati wote ni kufanya kazi. Usidhani ya kwamba wakati wote kufanya kazi ndio utapata maarifa ama utapata utajiri, unakosea.
Itangulize na umalizie na mimi. Ukiamka asubuhi na mapema, kabla uanze masaa yako 24, anza na fungu ama nini? Ama ombi, ama fungua Biblia usome kifungu, ama usikize wimbo hata kama ni stanza moja. Wangapi asubuhi na mapema ukisafiri hivi, usafiri katika gari hapa, alafu yeke zile nyimbo za dudu, ziweke nyimbo za reggae. Mnajua nyimbo za reggae? Wacha nikwambie, hata kama wewe ni mshiriki elder wa kanisa, ukisikia wimbo wa reggae asubuhi ukienda kazi saa 12, huo wimbo utaimba katika mawazo yako mpaka siku iishe. Ndio ama la? Ndio au la? Ukisikiza wimbo mzuri asubuhi na mapema kabla mawazo yako haijaharibika. Unajua kuharibiwa mawazo? Kabla mawazo yako haijaharibika, ukisikiza wimbo mzuri wa kusifu utaimba mpaka siku ya nini? Ukisoma fungu asubuhi na mapema kabla hujafanya kitu chochote, litakuwa linakariri katika mawazo yako mpaka siku ya nini? Tenga muda, anza na Mungu. Amen.
Amen.
Alafu baada ya kusumbuliwa na ulimwengu masaa yote, before ufunge macho uombe, before ufunge macho ulale, ambia Mungu asante.
Asante.
Huo muda umetenga na Mungu. Muda mwingine, wamama wa Dorcas wakisema ya kwamba tunaenda kutembelea mama fulani siku ya Jumatano, usiseme ya kwamba hauna pesa za kuchanga. Amen. Kwa sababu huyo mama si pesa zako anataka, anataka muda wako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kuna watu wengine tukienda kuwatembelea si pesa tunawapelekea, ni Mungu.
Muda.
Unajua kuna mtu ako na pesa hata zaidi zenye uko nazo. So mkienda maombi kwake, si kikapu mlichokibeba kama wakina mama, si zawadi mliobeba kama wakina mama, ni Mungu.
Muda.
In fact, wacha nikwambie, ukipatia muda, ukichukua muda wako mdogo upatie mwenzako mshiriki, umempatia utajiri wa milele.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
So usitoe sababu ya kwamba hatuendi kutembelea mtu fulani kwa sababu sina nini?
Sina
And then sina, ama unatuma pesa unasema mimi sitakuwepo lakini fanya nini?
pesa kwenu.
Kwa Kiingereza tunasemanga ya kwamba we need your presence, not your present. Are we together, church?
Yes.
Wacha kuwa selfish na muda. Tenga those 2 hours, enda uone elder. Tenga those 2 hours, enda uone kiongozi wa stewardship. Tenga hayo masaa, enda utembelee mtu. Masaa ukiyapatia kwa mtu ni bora zaidi. Amen.
Amen.
Alphabet ya pili, nimesema ni haraka. Alphabet ya pili, stewardship of talent and spiritual gift. Amen. Sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kimeelezea kuhusu talanta ama vipaji katika njia ya ajabu. Hatutasoma, andika, utaenda kusoma. Lakini wacheni niwaambie kitu kimoja. Wangapi hapa wanajua spiritual gift yao? Unajua karama yako? Inua mkono vizuri. Inua mkono vizuri kama unajua karama yako. Kiongozi, before tufike Sabato, nataka ni print na colors nipee kila mmoja hapa ajaze. Inaitangwa spiritual gift test, eh? Unajua nitasema nisahau. Kwa hivyo nikisahau wewe ndio utablamiwa, si mimi. Nitaprint hizo zote nipatie kila mtu hapa mjaze, na Sabato tukikuja hapa sisi wote tutakuwa tunajua nini? Karama zetu.
Spiritual gifts.
Tuko pamoja?
Yes.
Wacha niwaambie venye huwa tunakosea. Umechukua youth 10. Umechukua youth ngapi? Ukaambia wapatane hapa Friday wapike chapati kwa sababu kesho ni youth day. Kesho ni nini?
Tuesday.
Wakifika hapa hivi, kuna mmoja atajitokeza aseme hivi, wewe utakanda unga, wewe utawasha makaa kama mnapika na makaa, wewe utawasha makaa, wewe utafanya hivi, wewe utachota maji, utafanya hivi. Alafu swali, wewe utafanya nini? Hakuna. Hakuna mtu amemteua, amejiteua tu kuwa nini? Kiongozi. Nakwambia atawapanga hivyo, wapangike, wafanye kazi. Atazunguka kuwapatia story mpaka bando mzima ya unga ifanye nini?
Iishe.
Na hata uza hata tone la maji. Atakuwa tu anaonja, anasema hii haijaiva. Anaambia huyu wewe ongeza mafuta. Hakuna mtu alimchagua, alifanya nini? Alafu na wewe kiongozi umefanya huyo mtu ati atapika, mtasumbuana mpaka siku iishe. Ambia mama kuja oshe kanisa. Mama Dorcas kuja oshe kanisa. Wakifika hapa, unajua hujaambia ni nani na nani. Mmoja atasema mama fulani utaendea maji, mama fulani utaendea sabuni, mama fulani utafanya hivi, mama fulani utafanya hivi, mama fulani utafanya hivi. Hatafanya chochote. Na hata ukimbembeleza, hata ukichukua kiboko, hatafanya nini? Hatafanya. Unajua ni kwa sababu alafu huyo mwenye afanyi ndio church board inakaa inamteua kama deaconess. Unaona hatari yenye unajiletea? Kwa sababu Hatutambui vipaji vya nani? Vya watu. Kuna mtu ambaye ako na ushawishi sana, anaweza wapatia story muoshe hii kanisa liishe mpaka mfurahie. Amen. Na hawezi shika duster, mkimpatia duster kuisha yeye. So najaribu kusema nini? Tambua vipaji za washiriki. Ukitambua vipaji vya washiriki, wapange kulingana na nini? Yeah. Wacha kufanya watu ambao ni viongozi wanaitagwa leaders, eh? Unafanya kazi ya deacon. Unajua kazi ya deacon na deaconess ni ya watu watumishi, si viongozi. Amen. Tunaelewana lakini?
Elewana.
Kuna elder, unajua kanuni yetu si ya mchezo. Kanuni inasema unaweza kuwa first elder mwaka huu. Mwaka ujao tukufanya nini?
Tiko.
Deacon, si ni kweli? Lakini nasemanga kama elder aliongoza mkajenga hii kanisa, unadhani ukimwambia kuwe deacon atafanya hiyo kazi vizuri kweli? Unajua kazi ya deacon ni mikono. Kazi ya deacon ni nini? Ni mikono. Tambua vipaji za nani? Sasa unataka kuwa mwaminifu katika mali ili hali hata talanta yako fanye nini?
Tambui.
Unataka kuandika jina bila kujua alphabet. Tambua gift zako. Stewardship of talents and gift. Jua wewe ni mzuri katika kitu gani? Nikikupatia microphone upige kelele venye napiga kelele utashindwa. Amen. Na mimi ukiniambia nikuje nioshe hii kanisa nitafanya nini? Nitashindwa. Si ya kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa sababu sioshi. Na wewe si mwenye dhambi kwa sababu huwezi piga kelele venye napiga, ni kwa sababu hatuelewi nini? Hatuelewi vipaji zetu na zote zinahitajika kanisani. Ingine, stewardship, I hope unaandika chini. I hope unaandika. Principle nyingine kabla tuanze kuongea mambo ya mali, inaitwa stewardship of body ama health. Stewardship of body ama nini? How many of us believe they belong to themselves? They belong to themselves. Inua mkono vizuri. How many of us believe they belong to someone? Kuna mtu anataka kwenda kujinyonga. Amechukua kamba anataka kwenda kujiweka kwa mti juu. Kwa bahati mbaya kamba ikose ikatike. Kamba ifanye nini?
Kose kukatika.
Sasa kamba ikatika ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri? Yeah? Bahati nzuri na imekosa kufanya kusudi lake. Yeah? Bahati mbaya imefanya nini? Imekatika. Hapo anakusudia ifanye nini? Ikatike. So ameenda kujinyonga, kwa bahati mbaya kamba ikakatika, hakujinyonga. Alafu polisi wakuje wampate. Polisi wakikuja wamshike, wamuulize ni nini mbaya? Nataka kujua. Kwa nini unataka kujua? Si maisha ni ya? Maisha ni ya nani? Askari atamshika hapa amwambie mjinga wewe. Wewe ni mali ya nini?
Ya serikali.
Wewe ni mali ya serikali. Na kujua wewe ni mali ya serikali, tunakupeleka kotini, atashtakiwa alikuwa anajaribu kufanya nini? Kujinyonga. Ataambiwa kuja tukufunge shimo la tewa ulime mashamba ya nini? Ya serikali, kwa sababu wewe ni mali ya nini? So serikali inakuona whether unapenda ama ufanye nini? Wacha niachane na serikali. Uko na kitambulisho, uko na zaidi ya miaka 35. Lakini kuna mwanamke mahali fulani anakuulizaga umechelewa wapi? Uko wapi? Kwa nini hujakuja? Unakuja saa ngapi? Na huwezi ongea. Hauwezi fanya nini?
Ongea.
Hauwezi ongea. Mama uko hapo umefikisha miaka 40. Lakini unajua kwamba huwezi enda kwako saa zenye unataka, hauwezi fanya vile unafanya nini? Unataka. Sababu kuna mtu atakuuliza kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu wewe ni wa mtu. Wewe ni wa mtu, amen. Wewe ni wa mtu. Mtoto wako hawezi kuja kwako venye anataka, akae venye anataka, kwa sababu anajua kwamba huko si kwa nini? Huko si kwake. Sasa sikia, wanadamu tunajua ya kwamba we belong to the government. Tunajua kwamba sisi ni mali ya serikali. Wanadamu tunajua kwamba sisi ni mke wa mtu ama mume wa mtu. Wanadamu tunajua kwamba sisi ni mtoto wa mtu. Lakini wanadamu hatukubali ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mungu anakuja kukuambia kwamba usikule hivyo, unaniambia nisikule hivyo kwa nini? Wewe ni nani? Hapana, usivae hivyo, si mwili ni wangu. Ni Mungu anasema, si mwili ni wako. Hapana, usifanye hivyo, unaniuliza kama nini? Enda uambie mtu yeye ni wa Mungu, uone venye mtasumbuana. Kwa sababu Mungu, kama wewe you belong to God, lazima akwambia kwamba usikule hivi, usivae hivi, usifanye hivi na hivi na hivi, na unatii. Wakorintho wa kwanza 10:30.
Sasa mimi nasema hivi, kama hutaki kufanya mazoezi, kula maharage, kula sukuma wiki, kula kuna zingine nimeambiwa zinaitwa nini? Pojo, kwetu tunaziita ndengu. Kula pojo. Hizo hazina shida. Unamimina kuku, unamimina soda, tukikwambia fanya mazoezi fanya nini? Mungu anasema hivi, lazima ukue a good steward of your body. Utatajirika aje kama umegonjeka? Amen. Wewe unataka kuandika jina na hujui alphabet. Utakuwaje mwaminifu wa mali yenye Mungu amekupatia ili hali hata kuishi na afya ufanye nini? Haujui. Haujui. Lazima utunze mwili wako, na si tafadhali, ni lazima.
Lazima.
Lazima ukuwe mwaminifu, unakula nini, unakunywa nini na unavaa nini. Na unajua usipokubali daktari atakukatasha by force. Atafanya nini? Unajua ni aibu sana daktari aende kuambia kwamba wacha kunywa pombe. Na anakuambia ukunywa utakufa. Na anakuambia usipofanya hivyo utakufa. We hauna akili za kuona ukikunywa pombe ni vibaya. Daktari anakuambia kwamba fanya mazoezi, fanya mazoezi, tafadhali fanya mazoezi, unakataa. Anaona uko na kichwa ngumu, anakuandikia kitu inaitwa therapy. Anakuandikia nini? Unaenda kubonda bonda na mtu huko na unamlipa, si pesa kidogo. Ili hali umezoea gari kutoka hapa kutembea ni shida. Sasa be good steward of your, kwa sababu hata kama hutaki kuwa good steward kwa sababu ya mwili wako, kumbuka you belong to someone. Tuko pamoja washiriki? Asante. Ingine tunaendelea, tuko karibu kumalizia. Stewardship of earth and environment. Amen. Hii nitafunza kesho kwa undani. Nataka nigusie tu juu kwa sababu itakuwa mada ya kesho. Ati Mungu baada ya kuumba mazingira vizuri, tutazungumzia kesho. Aniambia mwanadamu, kuja, kuja nikwambie mwanadamu. Hakuna siku utaniona mimi na malaika tumeshuka mbinguni kuja na majembe kufanya nini?
Kulima.
Kulima ama kupalilia maua. Ushaona malaika amekuja kukupalilia maua? Maua iliumbwa na nani?
Wa Mungu.
Ushaona Mungu amekuja kufence ukuta? Ushaiona amekuja? Anyway, wewe ni Mwadventista mzuri. Tunasema katika kanuni, you are a church member of good regular what? Regular what? Amen. Alafu unanunulia mtoto wako yogurt, anamaliza, mkiwa kwa barabara kwa gari, unafungua dirisha, unafanya nini? Unarushia hapo. Tunafaa tusimamishe ushirika kwa wiki 2, amen. Kwa sababu sincerely speaking, hey, hapana. Hiyo imefanya nini? Unajua nikifunza hivi kuna mtu aliniambia kwamba pastor, na kwa nini hauconsider kitu inaitwa temperament? Kuna watu wengine kama sisi sanguine hatukuwa watu wasafi sana, hatukuwa wasafi nini? Ushaienda kutembea kwa mtu amefagia nyumba vizuri vizuri vizuri, lakini uchafu yote akaipeleka kwa kona, ukashindwa. Yaani uliweza kufagia hii yote, kutoa ikafanya nini?
Kakushinda.
Ikakushindia hapa. Ati ni temperament, tunakuanga hivyo. Tunafanya nini? Tunakuanga hivyo. Yaani mtu simple kuokota tu karatasi kwako, kuokota tu karatasi ama kuweka mahali kwa dustbin ni changamoto. Na unataka ukuwe wakili mwema wa mali, mahali gani? Mahali gani kama hujafunza mtoto yako ya kwamba hii inaitwa dustbin, inawekwa uchafu hapa. Hii inaitwa socks, haiwekangwi kwa meza. Hii inaitwa handkerchief, inawekangwa hapa. Kama hutafunza mtoto wako ama hujajifunza hizo simple principles, how are you going to be a good steward of money? Impossible. Amen.
Amen.
If you don't take care of this environment, you will be poor. Seriously?
Wow.
Seriously poor. So Mungu anakuja anasema ya kwamba hiyo nitazungumzia kwa undani kesho. Nimeumba ulimwengu na nguvu zake zote, lakini nataka utunze ulimwengu, mazingira. Tutazungumza hiyo. Sikiza hii. Stewardship of gospel truth. Hii sizungumza, hii tunajua. Kuna kiongozi wa evangelism. Naomba uinue mkono. Kiongozi wa evangelism. Aha, asante. Kiongozi wa anaitwa PM, eh? Personal ministry. Personal ministry hii anafunza sana. Ati tukue good stewards of gospel truth, eh? Hiyo SDA tunajua. Na sina vita na nyinyi na hiyo. Kuhubiri tunafanya nini? Tunajua kuhubiri. Kwa hivyo nikiwapiga viboko ikifika ni stewardship of gospel truth, hiyo sina shida. Makrusade tunafanya na tunahubiri. Lakini sikiza hii. Stewardship of relationship. Amen.
Amen.
Washiriki, sema eh. Hebu fungua kitabu cha Wakorintho, na hii tutasoma na nakala tofauti kwa sababu sipendi sana Kiswahili. Hakiisemangi vizuri. Hata kama ungesoma na Ekegusii ama usome na Dholuo, ingeingia vizuri sana. Lakini mimi nitasoma na Kiingereza. Kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Hebu jaribu Kiswahili chako uone venye kita misfire. Anza na Kiswahili chako, Madam Director.
First Corinthians 15.
Stewardship of relationships. Aha, hii ni yenye tunapuuza sana. 1 Corinthians chapter 15 verse 33.
33 inasema,
Aha.
msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Msidanganyike. Mazungumzo mabaya. Mimi sitaki mazungumzo kwa sababu mazungumzo imeikondesha sana. Kama kuna Kiswahili kama hiyo. Imefanya nini?
Naikondesha.
Imekondesha hiyo basi sana ikakaa ni kana kwamba haina uzito. Nani ako na King James Version?
Kizungu.
Aha, soma Kizungu, Madam Director.
Inasema, be not deceived.
Aha. Be not deceived.
Evil communication corrupts good manners.
Aha. Nani ako na NIV? NIV.
Nasema, do not be misled.
Aha. Aha.
Bad company corrupts good character.
Aha. Amen. Hebu kuja hapo, au utasomea hapa kwanza. Kuja, kuja. Kuja hapo, utasomea hapo na nitakupatia mpaka kipaza sauti. That is the best translation. Wachana na hizi zingine zinajaribu kubembeleza. Nitawafunza kwa nini translation huwa zinakuwa na tofauti. Si Biblia inakuwa mbaya, hakuna Biblia ya shetani. Nitakwambia ni kwa nini translation zinakuwa na nini? Na tofauti. Kuja usomee hapa. First Corinthians, unasoma version gani? NIV. Aya, soma na NIV.
Kitabu cha Mungu kinasema, do not be misled.
Do not be misled.
Bad company corrupts good character.
Amen. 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 Stewardship of what? Stewardship of what? Relationship. Wacha nikwambie, hauwezi kuimarika kiuchumi. Unajua tunazungumzia uchumi wiki mzima. Hauwezi imarika kiuchumi kama hujaweza kugundua rafiki yako ni nani. Amen. Ukitembea na milionea watano, chances are utakuwa milionea wangapi?
Sita.
Sema kwa sauti, utakuwa milionea wangapi?
Wa sita.
Wa sita. Asante. Ukitembea na maskini watano, chances are utakuwa maskini wangapi?
Wa sita.
Ukitembea na mikora mitano, chances are utakuwa mikora wangapi?
Wa sita.
Hiyo inakuanga hivyo. Biblia imesema kwamba usidanganyike, iko hivyo. Usipojua rafiki yako ni nani, usipojua kwamba unatembea ni nani, nakwambia atakufilisisha ama akutajirishe. Amen.
Amen.
Kama ukipata shida ya 10,000, uko na majina kwa simu, majina 100, na katika hiyo majina 100 hata 1,000 huwezi pata. Uko na shida. Amen. Uko na nini?
Shida.
Sijui kama utawadelete wote utafute wengine. Uko na nini? Uko na shida. Rafiki mwenye mnatembea na yeye anakusaidia kukua kiuchumi ama anakufilisisha. Unajua tukifunza huko nje tunaambianga kwamba ukitembea na mtu mwenye anakunywa pombe utakunywa pombe. Hapa hatukunywangi pombe. Hapa ni hivi. Je, rafiki ambaye mnashinda na wao, mazungumzo mnayozungumza yanakusaidia aje? Yanakusaidia aje? Unajua kuna watu wazuri katika kupoteza muda. Mama amekutembelea kwako asubuhi na mapema. Akakuja, ulikuwa unataka kufua nguo, uoshe nyumba, kisha ufanye mambo yako. Akakuja akaanza story. Mnachapa story mpaka saa 5 na story zenye mnaongea hazina nini? Mpaka inafika mahali umepostpone chenye ulikuwa umefanya nini?
Umefanya.
Ulikuwa umepanga kufanya. Unajua shida ya wahubiri tunakuwa misquoted. Mimi sisemi ya kwamba usitangamane na watu. Amen. Lakini tangamana na watu kwa kusudi. Umenielewa?
Yeah.
Tangamana na mtu kwa nini? Mingle with people for a purpose. Don't just be a friend to serve everybody. Kwa sababu watu wengine hawezi kusaidia. Hebu sikiza venye nani anasema, Suleimani anasema hivi. Kitabu cha Proverbs 18:24. Napenda sana hili fungu. Stewardship of relationship. You must be very careful who is your friend.
Mungu anasema hivi. Haya, soma 18:24 kitabu cha Mithali.
Mithali inasema, ajifanyiaye rafiki wengi
Ndio. Ajifanyiaye rafiki wengi
ni kwa uangamivu wake mwenyewe,
ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Amen. By the way, ningependa nisome na Kiingereza kidogo kwa sababu Kiingereza ita portray kitu nataka kuelezea. Kiswahili ni kigumu by the way. Nataka unisomee kwa Kiingereza, director. The same same verse.
Same verse, Proverbs 18:24 inasema, 18:24 inasema Proverbs, a man that hath friends must shew himself friendly, and there is a friend that stick closer than a brother.
Proverbs.
Ah, thank you. Hiyo nimesema vizuri. There is a friend that sticks closer than what?
A brother.
Not everybody is a brother, and not every brother is a brother. Umenielewa? Ati kuna rafiki ambaye anaweza kaa na wewe kwa ukaribu, tena kwa undani, tena kwa upendo, tena kwa furaha kuliko mwenye mlifanya nini?
Kuzaliwa na yeye.
Nimezaliwa na yeye.
Mlizaliwa na yeye. Nani hapa kuna rafiki kama huyo? Nani amebarikiwa na rafiki kama huyo? You have a friend who sticks so close, mwenye ni mzuri hata kuliko ndugu yako ama dada yako. Nani ako na rafiki kama huyo? Asante, ubarikiwe. In short tunasema hivi, lazima ukuwe a good steward of what? Because bad company corrupts good morals. Wangapi hapa kabla wabatizwe waokoke walikunywa pombe, si kwa sababu alitaka kumfurahisha rafiki? Inua mkono. Kwa hiyo miaka yako ya hiyo miaka ya zamani, ulikunywa pombe si kwa sababu ulikuwa ni tamu, ulikunywa kwa sababu huko unataka kuonekana kama mjinga miongoni mwa marafiki. Inua mkono. Amen. Unajua kuna watu ambao walipractice usherati si kwa sababu wanataka, lakini alitaka kumfurahisha mtu. Amen.
Amen.
Kuna makosa ingine tunafanyaga si kwa sababu tunataka, lakini tunaogopa kumkasirisha nani? Mtu. Kumkasirisha nani?
Mtu
Wacha nikwambie, kuna mtu anaweza kusaidia uende mbinguni ama kupotea.
akupoteze.
Unafanya kitu unasema nyewe nimefanya kwa sababu ya fulani. Ukienda nyumbani unajikuna juu unasema nyewe ni ujinga nilifanya. Nyewe ni ujinga nilifanya. Bad company corrupts good morals. In fact, ukishikana na mtu ambaye ni steward mzuri katika pesa, nakwambia utakuwa steward mzuri. Amen.
Amen.
Kwani usikuwa na rafiki mwenye anakuambia kwamba unapataga mshahara pesa ngapi? Hizi pesa unaweza fanya hivi, utoe kanisani, ufanye hivi, tununue kitu kwa kanisa. Mbona usikuwa na rafiki mwenye anakuambia kwamba kuna plot inajengwa mahali, inauzwa hizi pesa, fanya hivi tunaweza nunua. Kwa nini usikuwe na marafiki kama hao? Kwa nini usikuwe na rafiki anakuambia kwamba kuna scholarship kwa mahali fulani, unaweza fanya hivi uijaze uendelee na masomo? Wewe marafiki wenye uko nao ni wa kuuliza tutaenda wapi weekend? Ole wako, wanakuhurumia. And then finally, ukijua hizo alfabeti zote, then uta understand the final principle ambayo inaitwa stewardship of finances and resources. Amen.
Amen.
You cannot be a good steward of finances and resources if you are not a good steward of time. Hauwezi manage pesa na mali if you are not a good steward of environment. Hauwezi manage pesa na mali if you are not good steward of relationship. Hauwezi manage pesa na mali if you are not good steward of your talent. Hauwezi manage pesa na mali if you are not good steward of your body. It cannot happen. Amen.
Amen.
So nikisimama hapa nasema ninataka kufunza stewardship. Wewe unaona pesa?
Yes.
Wewe unaona nini? Wewe unaona pesa. Wewe unaona pesa. Stewardship ni zaidi ya nini?
Ya pesa.
Zaidi ya pesa. Stewardship ni zaidi ya pesa. In fact, ukishika hizo principles zote, sasa kuanzia kesho tutaelewana. Amen. Sasa kuanzia kesho tutafanya nini? Kwa sababu sasa kesho nitaanza kuchimba undani.
Tuelewane.
Nitaanza kuchimba kwa undani, nitaanza kuchimba kwa undani. So nataka Mungu akusaidie mahali ambapo umelegea
Tengeneza.
utengeneze katika hayo mambo nimesema. By the hayo mambo hata haisaidii Mungu, inasaidia nani? Ukikula vizuri unasaidia Mungu kweli?
Hapana.
Ukikula vizuri unasaidia Mungu?
Unajisaidia.
Ukitunza mazingira ni Mungu gani unasaidia? Ukitafuta marafiki wazuri unasaidia Mungu na nini? These are simple principles za kutusaidia tuishi katika nini? Katika tuishi maisha mazuri. Sasa kesho Topic ya kesho tutajifunza God as the first steward. Amen.
Amen.
Mungu kama wakili wa nani? Kwa sababu Mungu hawezi kuambia ufanye kitu yenye yeye mwenyewe hajafanya.
Kwanza.
God cannot tell you to be what he has never been. Mungu hawezi kuambia ukuwe wakili mwaminifu ili hali hajafanya nini? Hajafanya hivyo. God as the first steward ndio itakuwa topic ya kesho. Mungu awabariki. Tusimame tuimbe wimbo wetu wa theme song, alafu tukishamaliza hivyo tupate ombi, alafu tuweze kumalizia hapo kwa sasa. Asanteni. Chorista, karibu.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Song number 9. Kwako sauti. 3, sing. Muumbaji.
Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe. Uwakili ni tabia, ni desturi ya mwanadamu, na hivyo ndivyo inapaswa. Umetuita wiki nzima tuweze kujifunza jinsi ya kuwa mawakili wema, si tukufaidi wewe ama hata tufaidi kanisa, lakini tuweze kufaidika na kunufaika sisi pamoja na watoto wetu na familia zetu. Mahali ambapo tumelegea, naomba ya kwamba turakibishe na utupe nguvu ya kufanya vyema. Mahali ambapo tumekuwa tukipuuza, naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu tupe nguvu ya kuweza kuwa mawakili wema katika sehemu mbalimbali za uwakili. Naombea washiriki wa kanisa hili, uweze kuwafungua katika kazini mwao, uweze kuwafungua katika shughuli zao. Najua wako busy, wako na mambo mengi wanafanya wiki hii, lakini naomba tu kwa neema yako fungua huyo mshiriki aje hapa ili tuweze kupata nafasi ya kuzungumza nawe na kusikia kutoka kwako. Naomba kwa njia ya kipekee bariki kila mahali ambapo mshiriki huyo huwa anaenda, kila kazi ambayo huwa anafanya, kile ambacho mikono yake inagusa, naomba ya kwamba ukiweze kukibariki, kwa sababu hivyo ndivyo unataka kutufunza wiki hii, ya kwamba umekusudia kubariki kazi ya mikono yetu, ubariki masomo yetu na ubariki chochote ambacho tunakifanya kwa sababu ya manufaa ya kanisa na manufaa ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu, tupatie wiki nzuri, tupatie mafundisho mema, tupatie afya. Wale ambao tutatembelea kazini mwao, manyumbani mwao ama shughuli zao, utupe usafiri mwema. Tukifika pale tubariki kazi zao na tuwahimize kuwa waaminifu. Neema yako itutoshe. Asanti kwa kiongozi Jacqueline, umebariki director kwa sababu ya kupanga mipango vizuri kama hii. Zidi kumpatia hekima na zaidi ya mno utupatie juma nzuri la mibaraka. Maombi haya tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mungu awabariki.
Mwasemaje kwa mnenaji wetu?
Amen.
Asante. Langu ni kuambia kwamba tuzidi kuhimizana katika juma hili lote, tuje kusikia ujumbe Mungu.
6.